Nzima, waandaaji, pia nimshukuru Mwenyezi Mungu, management yangu, na mimi kama mnavyofahamu nimeshinda kipengele cha Best Brand Ambassador of the Year ambayo kila mtu nadhani anajua kazi ninazozifanya kama balozi, na nimebahatika kufanya kazi na baadhi ya makampuni katika nchi yetu na makampuni makubwa sana, na kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, na pia nashukuru kampuni ambazo zimenipa kazi kwa sababu ni kwa ajili yao kuniajiri mimi ndio nimeweza kupata hii tuzo leo hii, na nimeshukuru pia kwamba ninachokifanya kinaonekana na nakuwa pia appreciated for it. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru waandaaji, nashukuru management yangu. Yes.
Okay, umekuwa issue za ubalozi zimekukeep busy sana mpaka masuala ya kuigiza na hata music pia umekuwa ufanye.
Yeah.
Ni kweli kwamba ndio ratiba ambayo inakubana sana?
Mimi kila kitu ninachofanyaga huwa kinaenda na ratiba. Nimeshasema hivyo mara nyingi sana. Na pia music for me ilikuwa ni phase, naweza nikasema it was just a hobby that I had to do. Yes, kwa hiyo kwenye muziki sidhani kama nitarudi huko tena. And yes, kwa hiyo tutaangalia dunia inatuofa nini kingine. Yes.
Nikupongeze kwanza, wewe ni miongoni mwa wasanii kutoka Tanzania ambao wamekutana na mastaa wakubwa sana wa muziki Marekani kama Gunna.
Thank you. Yeah.
Mazungumzo yalikuwa ni kuhusu nini na vipi, pengine labda kuna chochote tutegemea kutoka kwako na kwao?
Tulikutana kwenye tuzo za muziki za wasambazaji wa muziki na tuseme za muziki in short kule Marekani, na nikipata opportunities huwa na connect naongelea baadhi ya vitu, na mimi sio pia mpenzi mkubwa wa kusema vitu kama bado havijawa, lakini ninachoweza kusema ni kwamba the future is promising. Yes.
Hamisa, hii kwako kama mwana muziki wa kike, lakini balozi mzuri wa kike mwakani, kwa chapa hii wewe umeichukuliaje? Lakini pia kuna wale ambao wanakuangalia wewe kama role model wao, unawaambia nini?
Nashukuru, nimeshasema nashukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru kazi ninazofanya kuonekana, na kwa neno lolote ambalo naweza nikawaambia watu huko nyumbani, naweza nikasema kwamba wasikate tamaa, changamoto zipo katika maisha, lakini tumwamini Mwenyezi Mungu, tufanye kazi kwa bidii na tujiamini pia sisi kama chochote ambacho tunataka kukifanya kinawezekana. Yes, na tusikate tamaa kwa sababu unajua maisha sio kila mtu anayo rahisi, na maisha kuna changamoto, kuna mitihani. Mitihani tumepewa sisi binadamu. Kwa kukutana na obstacles, kukutana na changamoto za kwenye maisha yako, basi usikate tamaa kwa sababu naamini kwamba Mwenyezi Mungu ana mpango kwa kila mtu. Yes.
Watu wanajiuliza pengine mashabiki, connections za Hamisa zinatokana na kitu gani? Ana connect, anafanya ma events nje ya nchi pia mpaka Marekani.
Nadhani kuchapa kazi. Ndio nasema kwamba kuchapa kazi, ukifanya kazi utaonekana. The more unapofanya kazi, then the more jina lako linazidi kuongeleka, linazidi kuonekana na unapata kazi. So naweza nikasema hivyo. Siwezi kusema kwamba labda niliamka tu asubuhi nikachaguliwa. Hapana, watu wapo, watu wengi sana. Lakini mimi nafanya kazi. Kwa hiyo ukifanya kazi ni rahisi kupata kazi. Yes. Asanteni sana jamani.
Tumekusanyika kwa ajili ya kuzipongeza, kusherekea, lakini na kuzitambua chapa ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2023 2024. Jopo la wataalamu, watafiti na wabobezi waliungana kwa ajili ya kuzipima au kuzirate zile brand ambazo zinatoa huduma na kuzalisha bidhaa. Wao wakapendekeza na kutoa maoni juu ya brandi hizo. Sasa miongoni mwa brandi ambazo zimepata nafasi leo ya kuweza kupongezwa, kuthaminiwa na kuonekana kwa mchango wao na kile wanachokifanya kwa Watanzania ndio hizi ambazo leo zinakwenda kutambuliwa. Lengo hasa la kufanya hivi ni kutoa hamasa kwa jamii ya Watanzania, wazalishaji, wafanya biashara, wajasiriamali kujikita na kuongeza ubobezi na ufanisi katika utendaji wao na uzalishaji wao. Tuna kasumba moja ambayo tunayo nchini kwetu inatusumbua ya kwamba mara nyingi tumekuwa tukitumia bidhaa kutoka nje na mara nyingi tumekuwa tukitumia huduma au mifumo ya kihuduma ambayo inatengenezwa kutoka nje, lakini sisi wenyewe tunashindwa kutumia mifumo yetu kwa sababu tunakosa ule ufanisi na ubora, excellence. Kwa hiyo kama kuna wapo wachache ambao katika hizo hizo changamoto, katika huo ufinyu wao, katika mazingira haya haya ambayo wengine wanatumia kama excuse ya kusema tunashindwa kuwa bora zaidi, kufanya kwa ufanisi zaidi huduma zetu au bidhaa zetu kwa sababu ya mazingira.
Wapo watu ambao wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo tukasema basi ili kuweza kutoa hamasa kwa wengine ni lazima hawa tuwapongeze. Ndio maana leo tumekusanyika hapa kwa uwakilishi. Inawezekana zipo brand nyingi ambazo zinafanya vizuri, lakini hizi ni kwa uwakilishi.
Okay.
Yeah.
Swala la tuzo lina changamoto sana kwa sababu linahitaji kuchagua, kupigia kura. Labda ni mchakato gani nyinyi mmepiga kura? Nimesikia umesema mfanya utafiti.
Okay.
Mwingine anaweza akafikiria kuhusu swala la hongo labda kwa makampuni ambayo yako selected kwenye tuzo. Hilo unawajibu vipi watu kama hao?
Okay. Of course, swala la rating issue lazima iwe ni changamoto kubwa, sio tu kwetu, kwa sisi waandaaji wa tuzo, lakini hata katika maisha ya kawaida. Mtu yeyote akifanikiwa sana akawaacha wenzake ambao walikuwa nao katika ordinary life, cha kwanza watu wanaona sio kawaida. Cha pili wanatafuta kwamba kuna namna gani ya mkato ameitumia. Kwa hiyo ni maisha kabisa ya kawaida, lakini kiuhalisia kabisa kama kuna mtu anaweza kutambulika na kuonekana amefanya bora katika upande wake, tunatakiwa tumpongeze na tujifunze kutoka kwake. Kwa hiyo sisi tuzo zetu za Best Brand Award inalijua hilo. Ndio maana sisi tuzo zetu hazikuwa na mchakato wa kura, ingawa ulikuwepo mchakato wa kura kwa kupitia wabobezi na watafiti na watu ambao yaani wana uwezo mkubwa wa kuweza kuchambua hivi vitu vinavyohusiana na chapa za biashara na katika engo husika. Yaani maana yake kama ni brand labda za masuala ya kibenki, basi tumechukua wataaluma na wataalamu kwenye engo hiyo, wao ndio wamekaa chini wakasema kwamba huyu anastahili kuwa ni chapa bora. Na kitu kingine ambacho tunatakiwa tukifahamu, tuzo nyingi ambazo zimekuwa zikifanyika hapa Tanzania zimekuwa zikilenga makampuni, lakini hazilengi sana zile huduma specifically au bidhaa specifically au brand specifically. Sijui kama nitakuwa naeleweka hivyo, lakini ninachomaanisha ni kwamba unaweza kuwa na kampuni kubwa sana, lakini katika kampuni yako kuna brand moja fulani ndio inakubeba kwenye kampuni yako. Najua watu wananielewa. Kwa na sisi lengo letu hapa ni kuzipongeza zile brand zilizofanya vizuri. Sasa kwenye brand kuna brand za kibiashara, lakini pia kuna brand za watu. Na leo tuna mifano hai ya baadhi ya brand za watu ambazo tumezipongeza leo. Pongeza kina Diamond Platnumz, tumepongeza kina Millard Ayo, tumepongeza kina Idris Sultan, tumepongeza kina Hamisa Mobetto, kina Haji Manara na wengine.
Zakayo, tumekuwa tukiona kwamba kadri siku zinavyoenda kuna vitu vya tofauti ambavyo wewe
Bongo Trendy TV.